Furu inakuja baba. Yaani ukitaka kuitwa dadii, tafuta hela sana na umwamini Mungu wewe tajiri. Mwanamke mke wako atakuita dadii, hata yale magoti utayaomba, utashangaa magoti yanakuja yenyewe. Magoti ya nani? Dadii, nataka kwenda saluni. Sasa mwambie mwanaume kama hana hela, au mwambie baba anataka kwenda saluni. Nywele ni chakula, nywele ni chakula. Nywele ni chakula. Unashangaa kibao nini? Umaskini huo. Hujaokoka ameokoka na stress na umaskini. Umaskini umepanda. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo umaskini ni mdudu mbaya, anatakiwa kuuliwa kwa gharama yoyote. Umaskini umefanya nyumba zisizo na amani, ndoa ziachike. Sikiliza, mwanamke anavumilia sana, lakini sio miaka yote. Ni kweli kuna mwingine amepewa moyo huo, umefanana. Mwanamke yote mwenye akili anataka aone hatua na maendeleo, lakini mwaka wa kwanza, subiri mke wangu, nina ahadi ya Bwana. Mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, sahihi mpaka mwanamke alikuwa amebarikiwa, amepoteza baraka yake urembo. Hallelujah. Jesus the Lord. Akasema umaskini na kukataa. Au sasa kwa maana mmejua nini? Neema ipi? Ya kwamba Yesu alipigwa, alitukomboa, alimwaga damu kwenye kichwa ikiwa na tafsiri, alimwaga damu kwenye mgongo, alimwaga damu kwenye mikono, alimwaga damu kwenye miguu, alimwaga damu kwenye ubavu, na hata alipokuwa naomba Gethsemane, nini kilitokea? Jasho ya damu ikamwagika. Hii yote ilikuwa na maana ya ukombozi, ya kumkomboa mwanadamu. Sasa ukiamini umaskini maishani mwako, na ikiwa maisha yako yataendelea kuwa hivyo yalivyo, maana yake kazi ya Yesu Kristo ya msalaba ni bure, na sisi hatutaki kujua kwamba kazi ya Bwana ni ya bure. Kazi ya Bwana ililipa kila kitu.
Endelea kufuatilia Maghakhan TV ulipo tupo kwa mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Apostle David Tsunami anakukaribisha. Endelea kufuatilia kila siku, usisahau kusubscribe na kulike pamoja na wengine.